Sana serikali ya awamu ya tano kwa kutusogezea huduma za kutujengea hospitali ya wilaya. Mwanzo tulikuwa tunapata shida hapa waende Vwawa mpaka Mbeya, lakini tunaamini sasa huduma zimekaribia. Tunamshukuru sana rais wetu, lakini pia na viongozi wanaomsaidia kazi. Tunaishukuru sana serikali hii ya awamu ya tano.
Itatusaidia kwa sababu sisi tutakuwa tumenufaika, kwa sababu muda mwingine unapata tatizo kubwa, unawajibika mpaka kwenda Mbeya, mpaka kwenda Vwawa, kwenda huko Muhimbili, kwa sababu hospitali kama hiyo ikiwa kubwa inaweza kutusaidia kwamba sisi wananchi tunaweza tukawa tunanufaika kwa operation, labda mtu ni mjamzito anakimbia haraka sana kwamba ngoja nikimbilie hospitali.
Mradi huu wa hospitali una thamani ya bilioni 9 na milioni 500. Na huu mradi una awamu mbili ya utekelezaji wake. Una awamu ya kwanza ambayo ni jengo hili la OPD, yani huduma za nje, ambalo jengo hili pia lina idara 9. Hii awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili itakuwa inahusisha sasa maeneo ya kulala wagonjwa kwa maana ya ward na eneo la upasuaji kubwa. So far tumeshapokea bilioni 3 katika mradi huu mpaka sasa hivi, na kazi zinazoendelea ni hizi za umaliziaji wa mradi huu wa awamu ya kwanza kwa maana ya OPD. Katika mwaka wa fedha unaokuja tunashukuru tumetengewa bilioni 1. Bilioni 1, na ili huu mradi ukamilike tunahitaji bilioni 2 na kama milioni 400 hivi. Kwa hiyo tukiletewa bilioni 1 tunaamini mradi huu mwaka huu wa fedha unaanza. Kwa hiyo tumeshaandaa makadirio ya matumizi ya bilioni 1 na tayari tumewasilisha ngazi za juu ili tu fedha wa mifumo itakapofunguliwa tu mwaka wa fedha unaokuja tukishaletewa, tunaamini kuanzia mwezi wa 10 wa 11 wananchi wa Tunduma wataanza kupata huduma hapa. Wananchi wa Tunduma wana mahitaji makubwa ya hospitali. Na hiyo hospitali kama mnavyoona ni hospitali ya halmashauri lakini yenye hadhi ya wilaya. Hospitali hii ikikamilika itakuwa inatoa huduma kwa wananchi wa Tunduma, wa halmashauri ya mji Tunduma, lakini jirani zetu na Konde upande wa Zambia kwa sababu kule hakuna hospitali, lakini na halmashauri zinazotuzunguka majirani zetu halmashauri ya wilaya ya Momba, lakini pia na upande wa Rukwa. Kwa halmashauri ya mji Tunduma tukiangalia idadi ya watu kwa makadirio tunakaribia 180,000.
Kituo ambacho cha serikali kiko kimoja, tulitegemea kiwe kinatibu kwa wastani watu 100 kwa siku, lakini kinaenda mpaka 500. Sasa ili kukipunguzia, tumeamua kuanza kujenga kituo kingine cha afya kwenye kata ya Sogea, lakini pia tunajenga zahanati mbili katika kata ya Chiwezi, zahanati ya Msambatu na zahanati ya Namole. Zahanati ya Msambatu tunategemea by mwezi wa 7 inaweza ikakamilika. Lakini zahanati ya Namole kwa mwaka wa fedha 2021 tunategemea pia itakamilika. Kukamilika kwa vituo hivi kutapunguza sana mzigo kwenye kituo cha afya Tunduma ambacho ndo kinafanya kazi kwa sasa, kwa sababu wagonjwa wengi ambao wananchi wa Tunduma wanaokadiriwa kufika 180,000 wengi watakuwa wanakuja kupata huduma kwenye hospitali ya mji yenye hadhi ya hospitali ya wilaya.
Kwa sasa hivi tumeshafika asilimia 75 ya ukamilishaji wa jengo hili la Block A peke yake, na shughuli ambazo sasa hivi tunaendelea nazo kimsingi tuko kwenye hatua ya finishing, kwa maana tunaweka madirisha hayo ya aluminium kuzunguka jengo lote kwa nje, lakini pia tutapaka rangi, tunafanya mfumo wa umeme second fix, I mean first fix, pamoja na mfumo wa ICT na fire alarm cable tunafuta, lakini pia tutaweka hizo duct na pamoja na ngazi za kupandia. Tunatarajia ifikapo mwezi Oktoba tuwe tayari tumekamilisha kwa maana ya ground floor ili ianze kutumika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.